Naelewa kwa muda mrefu umekuwa ukitamani kufikia malengo yako. Kwa muda mrefu umekuwa ukiwa na shauku ya kufikia malengo yako, lakini kila ukinapojaribu kupiga hatua unaona unashindwa, unarudi pale pale ulipo. Na sasa umesema basi liwalo na liwe, unasema inatosha. Huenda mimi sijaandikiwa kufanya vizuri kwenye mitihani yangu, huenda mimi sijaandikiwa degree. Unahisi huenda hujaandikiwa masters. Unahisi huenda kila unapojaribu kuoa unapata blackout, break up, divorce, unaachwa. Unaona labda hujaandikiwa kuoa, hujaandikiwa mume, hujaandikiwa mke. Kila unapoanzisha biashara unaona inarudi nyuma. Unasema huenda mimi sijaandikiwa biashara, mimi sijaandikiwa kufanya biashara, huenda mimi sina nyota ya biashara, huenda mimi sina mkono wa kufuga, sina mkono wa kuanzisha biashara. Na hivi umeamua kukata tamaa, umeamua kukimbia. Unasema kwamba hapana, hii familia sasa sitaweza nayo tena. Unaamini kabisa hautaweza kabisa. Na sasa hivi umekaa unawaza, ujui nini ufanye, na huenda tayari umekwisha kuondoka katika biashara, ni katika chuo, katika masomo, ume postponed, huenda ni mume, ni mke, umeondoka, unautamani tena kurudi katika familia yako. Na sasa unanisikiliza, ninao ujumbe mmoja kwa ajili yako. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Nasema tena kwa mara ya tatu, usikate tamaa. Hamna mtu aliyeandikiwa kushindwa. Hamna mtu ambaye alizaliwa kwamba hawezi. Kama ingekuwa hivyo, basi hao wanaoweza waliandikiwa na nani kwamba wataweza? Usikate tamaa rafiki, kwa sababu vile ambavyo unafanya mara kwa mara unajikuta umerudi nyuma. Unafanya mara kwa mara na unajikuta unaharibu. Nikutie moyo, unazidi kutengeneza uzoefu na misuli kwenye kile unachokifanya. Huenda uelewi vile ambavyo unakosea mara nyingi, unauprogram ubongo wako kukariri zaidi njia nyingine ya kutatua solution au kutatua matatizo yako. Kwa hiyo usiwaze kwamba huwezi ukafanya tena. Ninakuagiza leo, mahali ambapo ulikosea, hebu urudi ukafanye tena. Sasa hebu weka point hii. Usiende ukafanya vile ambavyo unafanya katika njia zote ambazo zimekupelekea umekosea, kwa sababu hakuna jibu lingine utakalolipata zaidi ya kukosea tena. Hii ni kusemaje? Nenda kafanye vile ambavyo unatakiwa kufanya, lakini katika njia nyingine kabisa. Buni strategy, buni mkakati mwingine, na urudi uniambie vile ambavyo uliweza. Ninakwambia tena, unaweza, kwa sababu wewe jinsi ulivyoumbwa, uliumbwa kwa nguvu ya ajabu ndani yako. Binadamu yoyote alizaliwa mwenye uwezo wa kufanya chochote atakachoamua. Ni vile tu hujajua nguvu ambayo iko ndani yako. Sasa leo nataka ujiambie maneno haya, na mimi naamini utayaweza. Sema kwa kunifuatisha, ninaweza. Sema kwa nguvu, ninaweza. Rudia tena, ninaweza. Ndiyo, unaweza. Nenda kawaonyeshe jinsi ambavyo utaweza. Unasema kwamba ufaulu wako ni mdogo sana katika mitihani yako, kwamba profesa anakuambia kwamba huenda urudie tena darasa. Mimi nakwambia tena, unaweza. Ni vile tu hujaamua kufanya. Hebu andaa tena mkakati mwingine. Simama, weka kifua mbele kwamba unaweza, na ndio utaweza. Wewe umezaliwa ukiwa na uwezo tofauti. Sisi binadamu tuna uwezo, kila mtu ana uwezo wake, na kila mtu ana uwezo wake wa kufikiri vivyo vivyo. Hebu anza kufikiri kwa njia gani ulishindwa, alafu usilalamike kwamba umeshindwa.
Njoo na njia nyingine ya kukuweza wewe kufanya tena. Unapokaa ukilalamika katika matatizo, matatizo yataondoka. Unapokaa unasononeka juu ya matatizo, juu kwamba umeachwa. Kipenzi, wanaume ni wengi sana duniani. Kama hujamuona mtaani kwako, nenda mtaa wa jirani. Na kama yupo katika mkoa mzima, una nchi yote hii hapa inakutazama wewe. Kipenzi, utapata bwana mwingine. Usishushe thamani yako ukakata tamaa kiasi kwamba ukatamani usiishi tena duniani. Mungu amekupatia zawadi ya uhai, itumie. Uko hai hivi leo ni kwa sababu Mungu amekupatia opportunity ya kusahisha yale makosa yako ambayo ulikosea jana. Hivyo unaishi leo kwa makusudi. Kusudi ni moja tu, kufanya masahisho. Hivyo usiwaze juu ya makosa ambayo uliyafanya jana. Wahenga wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na wengine wakasema yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari kuyafurahia? Hii ni kusemaje? Usilalamike kwa yale ambayo yalitokea tayari. Usikate tamaa kwa sababu ulikosa jana. Kuwa na tumaini, yule ambaye akukupa jana anaweza akakupatia leo. Maana wale waliopatiwa jana ni wale wale ambao walipewa na huyu ambaye wewe unaona kana kwamba alikunyima. Na mimi nikutie moyo, au kunyimwa, bali ulitunziwa kwa ajili ya leo. Kile cha jana na cha leo na cha kesho vikuunganishwa kwa pamoja, utakuwa na kingi zaidi. Hivyo tembea kwa tumaini kwamba yapo ya kwako yanakusubiri. Unapokata tamaa leo, maana yake yale ambayo yamewekwa kwa ajili yako mbele, yani ya kesho ambayo kila mtu hajui, ambayo kesho ni fumbo, maana yake unamwachia nani rafiki? Hivyo jipe moyo, usikate tamaa, ya kesho ni ya kwako, usimwachie mwingine. Usirie, usisononeke kwa ya leo. Ndiyo, ulipata breakup jana, uliachwa ama ulipata divorce, ama uliondokewa na mpendo wako uliyempenda, aliyekujali sana, na hujui leo na kesho itakuwaje. Usikate tamaa kwa sababu umeachwa peke yako. Usijione kama uko mpweke. Ni kwamba umeachwa ili ujue namna gani ya kusimama ukiwa mwenyewe. Nikutie moyo, una nguvu ambayo iko ndani yako, kwa muda mrefu ukuitumia, na leo umepatia opportunity ya kusimama ukiwa mwenyewe ili uweze kuitumia hiyo nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hivyo usikate tamaa, simama, songa mbele. Huenda ukawa unajiuliza maswali, ukawa unasononeka moyoni, unajiuliza sasa hii imekuwaje? Ni mara moja, ni mara mbili, ni mara tatu, najikuta narudi pale pale ambapo nilianzia. Ni kwa sababu huenda unaandaliwa uwe mwalimu mzuri kwa wale wengine ambao wanajifunza kutoka kwako. Hebu nikupatie hii tips. Wakati mwingine tunasonga mbele na kujitahidi tusikate tamaa na kurudi nyuma, kwa sababu tunalo generation kubwa ambayo inajifunza kupitia sisi. Tunapokata tamaa, wale wanaohitaji kujifunza kupitia sisi tunawakosea. Hivyo tunasonga mbele si kwa ajili yetu tu, bali ni kwa ajili ya wengine ambao wanajifunza kupitia sisi, ili na wenyewe pia waweze kutuona sisi ni role model wao mzuri zaidi. Narudia tena, usikate tamaa, jipe moyo. Mungu anakupenda, ndio maana unaishi. Zawadi ya uhai usiipoteze. Naitwa Dr. Gwaba. Usiache kushare, usiache kusubscribe.